Changamoto ya wananchi kusuasua katika kulipa kodi, hili ni moja ya jambo ambalo tunalifanyia kazi kila siku. Kwa kiasi kikubwa wananchi kwa sasa ninaona wanaelewa umuhimu wa kulipa kodi kwa sababu tayari wanaona maendeleo ambayo yanaendelea huko kwenye kata zao. Tuna kata 23, tuna mitaa 142 kwenye halmashauri yetu. Lakini kupitia idara ya biashara ambayo ni idara inajitegemea kwa sasa, elimu inakwenda kutolewa kwa wananchi namna ya kulipa kodi. Lakini tulichokifanya kwa mwaka huu wa fedha, tumeanzisha vituo vitatu ambavyo vitakuwa huko kwa wananchi. Kuna Mbagala, kuna veterinari, lakini pia kuna soko la Stereo. Tumeamua tufanye hivyo ili kurahisisha wananchi waweze kupata huduma kutoka kwenye maeneo waliko wenyewe, badala ya kutoka kwenye maeneo ya kufanya biashara kupoteza muda mwingi kuja kupanga msururu mrefu halmashauri. Hiyo inaleta ukakasi katika ulipaji wa kodi. Kwa hiyo mapungufu hayo yote tumeyaona na tunakwenda kutekeleza. Tunaamini tutakwenda vizuri. Wananchi wa manispaa ya Temeke ni wasikivu na ni waelewa, na wamekuwa wakituunga mkono wakati wote ambao tumekuwa tukikaa nao na kuwapa maelekezo. Wafanyabiashara ni toe rai kwao. Mpango katika mwaka huu wa fedha tutakutana na makundi yote ya wafanyabiashara, wafanyabiashara wadogo wadogo, wafanyabiashara wa kati, lakini wafanyabiashara wakubwa. Lengo ni moja, lengo ni kuongea lugha moja ya kuhakikisha tunashirikiana katika kujenga uchumi wa halmashauri. Kwa hiyo niwaombe wananchi watoe ushirikiano mkubwa kwa halmashauri, lakini watoe ushirikiano mkubwa kwa serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha maisha yanakuwa bora kupitia sisi watendaji. Lakini niwaombe wawe watii katika sheria ambazo zinaongoza mambo mbalimbali ya utekelezaji katika maeneo yao, biashara, masuala ya elimu,